Tuna timu ambayo inacheza vizuri na watu wataona, lakini tuna wachezaji ambao wanatamani kufanikiwa na watu wataona hiyo tamaa kwa namna ambavyo wanaionyesha uwanjani. Lakini mimi niseme tumekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kupata ushindi na naamini tutaupata huo ushindi kutokana na maandalizi ambayo tumeyafanya.
Na sio ushindi tu, ushindi mbele ya Yanga.
Ya, unajua ukishakuwa kwenye ligi timu zote zipo daraja moja, kinachobadilika hapo tofauti inakuwa ni majina tu. Kwa mimi niseme tumekuja kupata ushindi. Hiyo sasa ya hiyo jina nabaki ni kwa Watanzania. Sisi tunaitazama Yanga kama timu zingine tu, kama Coast, kama Mtibwa, kama Mashujaa, kama Tanzania.
Sana sawa, kila la heri kwenye mchezo wenu huo.
Karibuni, karibuni tarehe 4 kwenye sherehe ya taifa, kwa sababu tunakwenda kuisimamisha nchi. Tunakwenda kutengeneza furaha kwetu sisi na watu wengine wote ambao wamekuwa wakitutakia heri na fanaka. Msimu.
Pengine kuweka sawa hapa, tuwaulize Fountain Gate FC kama nao pia wameshafika au bado wako safarini.
Fountain Gate hapa watakuja mjini.
Tuangalie. Hapa niko na Isa Mbuzi kwenye line, hapa niko na Isa Mbuzi.
Hawana shida hawa. Okay. Wana chuma yao, hawanaga shida Fountain.
Isa Mbuzi, habari ya muda huu?
Salama salama Lugano, mambo vipi?
Safi, mambo yanaendaje?
Mungu ni mwema kaka, niambie.
Bwana, uko live kupitia Sport Knockout ya Mjini FM hapa, usio tukaanza kupiga stori zetu za pembeni huko.
Tukaharibu shughuli.
Karibu shughuli.
Sawa sawa, itifaki imezingatiwa.
Lazima izingatiwe. Sasa tutaka kufahamu mpaka sasa mna mchezo na Young Africans. Vipi, mko mjini au mko wapi sasa hivi?
Ya, yani sisi tupo mjini tangu jana. Jana kama majira ya saa 11 jioni. Na wakati huu tumetoka hapo KMC Complex kwa ajili ya recovering session na mazoezi yetu ya kwanza. Kwa hiyo kwa kifupi tayari tupo mjini na tumeshaanza maandalizi kuelekea kwenye huo mchezo.
Mpo mjini, lakini maandalizi yenu yakoje na kuelekea kupambana na wananchi Yanga?
Tumeanza maandalizi vizuri kwa sababu hatujakutana na changamoto yoyote, aidha ya kiusafiri, aidha ya wachezaji ama uwanja. Kila kitu kiko sawa. Tumepata wachezaji ambao wako tayari kiafya na wako tayari kiakili kwa ajili ya mchezo wenyewe. Kwa hiyo on point mpaka sasa tuko sawa sawa.
Jinsi ambavyo mnaweza kujiandaa, wachezaji hasa wao unakutana nao mara nyingi sana, uongozi na vitu kama hivyo, kuelekea katika mchezo dhidi ya Yanga ambayo imetoka katika mashindano ya kimataifa wakitoka sare ugenini, maana yake Yanga ni kama ya moto sana. Lugha ambazo zinazungumzwa ndani ya Fountain Gate FC ni lugha gani ambayo inazungumzwa kuelekea katika mchezo huo?
Oh, sio mechi nyepesi, sio mechi rahisi na ni mechi ngumu, lakini licha ya ugumu huo tunapaswa kupambana kuhakikisha tunafanya vizuri. Tunahitaji hizo alama tatu kwa sababu tulizikosa kwenye mechi iliyopita. Itakuwa jambo baya kama tutapoteza tena mchezo mmoja. Kwa hiyo dhamira ni kubwa na hamu pia ya kufanya vizuri ni kubwa, na naamini kwa namna ambavyo wachezaji wanazungumza wenyewe kwa wenyewe, kwa wanavyohamasishana management, naamini kabisa tunakwenda kufanya vizuri kwenye mchezo.
Mchezo uliopita hamkufanya vizuri, lakini mtaenda kufanya vizuri mchezo dhidi ya Yanga. Ni kitu gani ambacho kinawapa ile hope pengine mnaweza kufanya vizuri kwa sababu Yanga ametoka kwenye michezo ya kimataifa, huenda akachoka, au ni nini ambacho mmekiona zaidi ya hicho?
Kufanya vizuri ni maandalizi na namna ambavyo mwenyewe unaichuni akili yako ya kuhakikisha unafanikiwa kutimiza dhima yako kama timu. Na wao kuchoka sio nini, nafikiri hiyo sasa nabaki ni kwa upande wao, lakini sisi jambo pekee ambalo linatupa hiyo imani ni kutokana na namna ambavyo tumejiandaa, namna ambavyo timu yetu inacheza, lakini pia kama ambavyo nimesema hamu ya kutamani kupata ushindi, lakini pia hofu ya kuona itakuwaje kama tukipoteza mechi nyingine kama tumetoka kupoteza juzi. Kwa hiyo haya yote yanachangia sisi kupata nguvu kubwa zaidi ya kupambana.
Kuna wachezaji wengi ambao wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania, maana yake wachezaji wa kimataifa, hasa hasa namba kubwa inatoka pale Nigeria. Matamanio ya kucheza timu kubwa hasa wanapoiona Yanga, unaona iko katika hali ya aina gani wao wakielekea mchezo huo?
Hiyo ni platform kwao ya kuhakikisha wanaonyesha kile ambacho kimewaleta Tanzania, lakini ni kama platform kwao kujitangaza ama kujiintroduce kwa Watanzania kwamba yes, kwamba wao ni wachezaji wanaweza kucheza ligi ya hapa na kufanya vizuri kama ambavyo wachezaji wengine kutoka nje ambao wamewahi kufika hapa na kufanya vizuri pia.
Swali la kumalizia, pengine pressure ya kuelekea kwenye mchezo huo? Lakini pia ligi msimu uliopita mlikuwa kwenye hatua za mwisho kabisa za kushuka daraja. Pengine michezo kama ikiwa mfululizo mmepoteza, mnaweza mkawa na hisia za kwamba huenda mkarudi kule ambako mlikuwa katika hali tete ya kipindi cha nyuma,
Kwanza kwenye pressure, sisi hatuna pressure hata kidogo. Lakini sio mbaya kuyakumbuka mapito ambayo umeyapitia, lakini sidhani kama tutapita tena kule ambako tumepita kutokana na aina ya timu ambayo tuko nayo. Tuna timu ambayo inacheza vizuri na watu wataona kesho kutwa, lakini tuna wachezaji ambao wanatamani kufanikiwa na watu wataona hiyo tamaa kwa namna ambavyo wanaionyesha uwanjani. Lakini mimi niseme tumekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kupata ushindi na naamini tutaupata huo ushindi kutokana na maandalizi ambayo tumeyafanya.
na sio ushindi tu, ushindi mbele ya Yanga.
Ya, unajua ukishakuwa kwenye ligi timu zote zipo daraja moja, kinachobadilika hapo tofauti na kuwa ni majina tu. Kwa mimi niseme tumekuja kupata ushindi. Hiyo sasa ya hiyo jina nabaki ni kwa Watanzania. Sisi tunaitazama Yanga kama timu zingine tu, kama Coast, kama Mtibwa, kama Mashujaa, kama Tanzania Prison, kama Dodoma Jiji, tunaitazama kwa sababu wote tuko kwenye ligi moja. Anayeshinda anapata alama tatu, atakayepoteza anakuwa
Isa Mbuzi.
Naam.
Mzee Mida hapa.
Ndio Amina.
Inaonekana mkicheza na Young Africans waga mnaruhusu chuma nyingi sana. Mmejipangaje ama timu yenu imejipangaje hapo? Kwa sababu mmesema mshafika Dar mapema na mnafanya mazoezi ili msichukue chuma nyingi kama kawaida yenu.
Sasa mzee Amida hapo unazungumzia TBT na historia. Jambo ambalo sidhani kama litaweza tena kujirudia kwa namna ambavyo timu yetu ilivyo. Sioni hiyo nafasi ya wao ya kufanya hichi ambacho wewe umekisema. Ndio maana tumesema maandalizi ambayo tumeyafanya ni kuhakikisha tunafanya vizuri. Yaani sisi tumekuja Dar es Salaam kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye huo mchezo na si vinginevyo.
Sana sawa, kila la heri kwenye mchezo wenu huo.
Karibuni tarehe 4 kwenye sherehe ya taifa, kwa sababu tunakwenda kuisimamisha nchi. Tunakwenda kutengeneza furaha kwetu sisi na watu wengine wote ambao wamekuwa wakitutakia heri na fanaka msimu huu.
Na baada ya dakika 90 pia tutakutafuta kwa ajili ya kutupa shughuli yenu liishaje.
Manta hofu, wewe nitafute na tutazungumza na nitakwambia imekuwaje kuwaje mpaka tupatie chuma nyingi.
Shukrani sana. Sambuzi huyo.
Yeah. Amesikika hapa kwenye Sports Knockout kuelekea kwenye mechi yao dhidi ya kikosi cha Wananchi, si ndivyo? Young Africans. Yes, nimeona pia press conference ambayo inaendelea sasa hivi. Kesho kikosi cha Azam ndio watashuka dimbani kucheza pia dhidi ya kikosi cha Singida Black Stars.
Dhidi ya Singida.
Yeah.
Top coaches walikutana leo. Walikuwa kwenye press conference moja, maana yake kwa maana ya mwalimu Florent Ibenge pamoja na mwalimu Miguel Gamondi, ndivyo? Yes. Lakini kuna mechi nyingine ambayo nadhani kesho itakuwa na mjadala wa kutosha. Mtibwa Sugar wanacheza na JKT Tanzania. Bonge ya mechi hiyo.
Bonge la mechi.
Yes, mechi ambayo itapigwa Meja Isamuhyo pale. Ahmad Ali ni head coach kwa upande wa kikosi cha JKT Tanzania, one of the best coach.
Ndio. Ndio.
Ametoka kushinda nyumbani kwa timu ya Fountain Gate. Anakutana na mwalimu Awadh Maniche wa kikosi cha Mtibwa Sugar.
Mtibwa.
Na mpaka sasa wachezaji wa JKT Tanzania ndio ambao wanaongoza kuwa na magoli mengi. Yaani top pale anaongoza kwa ufungaji bora kwa sasa hivi, anayeongoza yupo Peter Kasunda ana magoli 5.
Ndio.
Anafuata Kalabaka ana magoli, Saleh Kalabaka ana magoli 4.
Salehe. Ndio.
Anafuata yule wa Pamba anaitwa Lwase. Nani anaitwa nani Mkenya yule.
Okay, ni midfield ya.
Ya, ana magoli 3.
Okay.
Lakini angalia JKT Tanzania wana wachezaji wawili wako pale juu. Unajua ukishakuwa na magoli 5, unajua unaweza kusubiri kwamba Yanga na Simba, JKT Tanzania nini, no, Azam na Singida hajacheza, lakini ndio uko pale na goli 5, unasubiri hao wengine mpaka wafunge.
Yeah. Bwana, hiyo mechi itakuwa bab kubwa kwelikweli kwa sababu ni mataktician wawili kwa maana ya mwalimu Ahmad Ali pamoja na mwalimu Awadh Maniche. Awadh Maniche nilimwandika siku chache zilizopita, mechi ambayo alicheza na Tabora United, amepiga comeback ya maana, ushindi wa mabao 2-1 Chamazi Complex pale.
Ndio.
Nikasema aina ya ufundishaji kwa upande wa mwalimu Awadh Maniche ni aina ya football ambayo tumeizoea kuiona kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns.
Ni hatari.
Show shine and piano.
Do na ule na mpaka unachanganyikiwa na
Hatari. Unapigiwa mpira mwingi hapana kutosha. Ndicho anachokifanya kwenye kikosi cha Mtibwa.
kwenye ule mchezo TRA dhidi ya Mtibwa Sugar, ndugu yangu Mwagala waliondoka na msafara mkubwa sana wa bodaboda na basi lao lile kubwa
Ndio.
Na ndio walikuwa wenyeji, si ndio?
na escort ya polisi. Shehe kuanzia Mbagala huko mpaka Chamazi wamekusanya kijiji cha kutosha. Wamekota chuma wamerudi kimya kimya. Wameondoka na mbwembo wamerudi kimya kimya.
Bwana, remember the name Ismail Aidan Mhesa Chomeka.
Ndio.
Alifunga bonge ya chuma, bao ambalo ameshindwa kufunga Elie Mpanzu. Ndio bao ambalo amelifunga Ismail Aidan Mhesa Chomeka.
Katia kamba.
Yaani ile cave ambayo ilienda kukita mwamba kwenye mechi ambayo Simba walicheza na Stade Malien. Ukirejea bao ambalo amelifunga Ismail Mhesa,
Linafanana, ni engo zile zile.
hakuna utofauti, lakini Mhesa yeye alichokifanya ni kutia mpira
Kutia kamba.
Na vipi kuhusu Pamba Jiji jamani, mnaionaje sasa hivi?
kwenye kamba.
Pamba Jiji ni hatari.
Unajua mpaka sasa hivi mimi yani imenifurahisha, imeweka rekodi ya mechi 6 bila kufungwa.
Unajua watu wasichokijua kitu kimoja, Caesar Sports. Kitu kimoja. Unajua Pamba Jiji wamefanya maboresho makubwa sana msimu huu. Kuna baadhi ya nyota ambao walikuwa hapo kwenye kile kikosi wamewaongeza.
Ndio.
Kurejea kwa Mangalo kumechagiza sana kupata ushindi kwa Pamba Jiji.
Ndio, yule center back.
Kwa nini nasema hivyo? Unajua kipindi ambacho anaingia kwenye kikosi, Baraza hakutaka kuonyesha kwamba anamfahamu huyu kama mwalimu wake ama kijana wake ambaye anatoka naye
Biashara
Biashara United.
Biashara United. Sijui unaelewa?
United.
Akasema acha uwezo wake uonyeshe. Yaani nisimuingize kwenye kikosi kama mshikaji wangu. Performance yake ndivyo ambayo itampa pate namba.
Itakayobeba.
By the way, sasa hivi Mangalo Majidi panga pangua kwenye kikosi cha Pamba Jiji umkosi. Yaani ule utimamu wake wa kukaba, nidhamu yake, ana papara, ana pupa, achezi madhambi kwenye eneo la ulinzi, akili yake inafanya kazi sana, ina sense.
Ndio.
Ni miongoni mwa mabeki bora kwa hivi sasa wazawa. Mimi nadhani Mangalo, hii njia ambayo amepitia ya Pamba Jiji, msimu ujao tamuona kwenye timu za Kariakoo hizi.
Ndio.
Unajua ngoja nikwambie Mangalo
Afanya tu vizuri
Yes.
bahati nzuri nishawahi kupiga naye story kipindi cha nyuma. Mangalo itakiwa ajiunge na timu moja kati hizo timu kubwa ya Kariakoo.
Ndio.
Tatizo ni kwamba kuna mazingira ambayo alikuwa na tatizo la majeraha.
Sasa umeona huo mkasa? Mimi by the way Mangalo ni mshikaji wangu. Huo mkasa alinipa full details kuhusiana na huo mkasa ilivyokuwa. Sasa Siza Mdole kwambia Siza Mdole kwambia umtafute.
Unataka kusema?
Na mimi nitafute nikupe mkasa kuhusiana na hilo issue na dili lake likafa. Watu walikuwa wanamchezesha shehe hatari.
Akiwa yuko na majeraha.
Wanampiga sindano.
Of course nategemea atarudi kwa sababu majeraha yatakuwa
Sentafu panga pangua Pamba anaanza.
bonge la mchezaji, na uzuri wake ninachokipenda kwa Mangalo, utulivu wa kichwani.
Ndio.
Unajua mchezaji ukiwa mtulivu kichwani, majeraha ambayo aliyapitia kwa mtu ambaye una utulivu,
na unafanya kitu vizuri.
Angeacha mpira.
unaweza ukapotea na ukaacha mpira, kwa sababu amekaa msimu mzima hajakuwepo uwanjani.
Unamwona msimu jana wote umeisha.
Unarudi alafu unarudi kwenye rhythm nzuri. Alafu aliniambiaje? Kipindi hicho nazungumza naye ananiambia, yani uzuri wake anaongea, unajua ukiongea vizuri na makocha, alafu kocha anakuwa anakuamini. Kaambia nitamwomba mwalimu awe ananiingiza taratibu. Yaani hakutaka kuwa na pupa, ili asije akaingia ghafla akapata majeraha makubwa.
Yeah.
Unajua mwili unakuwa
Unamwona yule Chamu yule. Chamu
Chamukalmu.
Yeah, center back wa Simba.
wa Simba na Mangalo. Mimi naondoka na Mangalo. Sio mzito,
Akifanya vizuri.
Yeah, of course, kwa sababu Mangalo kichwani.
sio mzito. Kwenye kumaki Mangalo sio mzito.
Unajua mimi naangalia pia unapokuwa beki, sawa. Kinachotegemea ni akili yako. Ndio maana kwa maana ya beki wa Yanga Job.
Of course.
Job alishawahi kuambiwaga ni mfupi, sio?
Ndio.
Lakini ubora wake wa ubongo wake ndio unafanya ule ufupi wako usionekane. Mpaka sasa anaonekana ni mrefu kuliko warefu kama
Chamu.
kina Chamu. Kwa hiyo Mangalo unachokiona kwake ni uwezo wake wa kuconvert vitu.
Top defender.
Ulizungumzia goli. Nisipozungumzia nitajisikia vibaya sana. Kuna goli linaniuma sana wazee.
La Mtibwa. Goli gani?
Goli linaniuma sana. Goli la Beno Ngassa ambalo lilifutwa.
Dogo fundi sana.
Unajua katika magoli ambayo lilifungwa katika game, si ndio? Kwa sababu ule mchezo ulivunjika. Yaani yule mchezaji anakuja kukutana na adhabu ya naye, yaani yeye kafunga goli yuko uwanjani, si ndio? Alafu mchezo umevunjika, timu nyingine imepewa matokeo, alafu goli kanyang'anywa mchezaji. Na kulikuwa bonge la goli, bonge la utulivu.
Nakumbuka mechi ilichezwa Jamhuri Dodoma, sio?
Unaikumbuka? Yeah.
Ni taa zilizima.
Ta umeme ulikatika.
Unamwona.
Umeona kitu ambacho mimi natamani kukiona kwa TFF kwenye masuala kama hayo.
Mimi nadhani Beno Ngassa amemdhulumu. Ile sio goli la kuto kusema lisiwepo, kwa sababu mchezo sio ulikuwepo uwanjani na mchezaji kacheza hakujua kama tai zitakatika. Kikubwa ni kwamba kama kuna uzembe, mtu amepewa point sio, lakini mchezaji aifanye jitihada zake za kupata goli, kwa nini ulinyang'anye?
Unamwona huyo Beno ambaye anamzungumzia? Huyo Beno ni matili ya Mrisho Ngassa mwenyewe. Yaani hilo jina la kupewa Beno Ngassa haijatokea tu from nowhere.
Asi mdogo wake. Mdogo wake.
Umeona amepita kwenye academy ya Mrisho Ngassa. Enjoy Soka iko maeneo ya Boko kule. Yaani Boko pale kabisa, Boko basi yao unapandisha juu kuna uwanja unaitwa uwanja wa Kongo.
Tegeta Tegeta huko.
Pale ndo maskani ya Mrisho Ngassa Enjoy Soka.
Okay.
Bana pale Sizia kuna vipaji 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 mno. Yaani Ngassa ana kikosi cha kwanza, ana kikosi cha pili, ana kikosi cha tatu, ana kikosi cha nne. Mchezaji ambaye ana perform kwenye kikosi cha nne ana uwezo kuingia kikosi cha kwanza lakini nafasi haipati. Na kitu ambacho by the way napajua pale na nishaenda kuzungumza naye, kitu ambacho anawapa vijana wake morali moja ni kwamba acheni maisha sio mepesi.
Acheni, hebu weka vizuri, acheni nini?
Unaelewa?
Mbona anapiga makofi sikuelewi?
Ngassa sikapita vitu vingi. Ngassa si top defense, top striker.
Ndio. Yeah, winger hatari sana.
Anajua mitikasi yote.
Sema naambia acheni kuendekeza mapenzi. Mbona kitu chepesi tu.
Fanyeni, ili mfanikiwe muwe kama mimi anko. Inabidi mfanye hivi, fanye hivi.
Unaweza.
Bana huyo Beno Ngassa pamoja na kuwa ni mchezaji wa Prisons ndio.
Yeah.
Sasa yuko prison. Hilo goli anafunga yuko Dodoma Jiji.
Ametoka. Yuko Dodoma Jiji, yes, alikuwa Prisons ndio. Akiwa anamaliza kipindi cha mapumziko kile. Pamoja na ustaa wake, namkuta maskani pale nje soka. Anacheza na madogo. Sijui unaelewa, ana ule unini, sijui mimi ni mchezaji wa ligi kuu. Bana pale kuna nidhamu kubwa sana kwa Mrisho Ngassa.
Anyway.